Tuzo anayopewa mchezaji bora kijana chini ya miaka 21. Kwenye shamla shamla za tuzo ya Ballon d'Or, tuzo ya Kopa Trophy ilienda kwa Lamine Yamal. Chukua kiti ukae, niazime masikio yako ni kutambulishe kijana Lamine Yamal, mfalme wa soka wa kizazi cha Gen Z, au unaweza kumuita Wonder Kid kwa lugha iliyokuja na meli. Lamine Yamal Nazlu ndiyo jina kamili analofahamika. Alizaliwa tarehe 13 Julai 2007, mtoto wa 2000 huyu kwa sasa ana umri wa miaka 17, ila anakunja pesa nyingi sana kupitia soka. Haya, wazazi endeleeni kuwakataza watoto wasicheze soka, si hamjamuona Lamine Yamal. Baba yake Yamal ni raia wa Morocco na mama yake ni raia wa Equatorial Guinea, ila Lamine Yamal ni raia wa Spain. Hapa Waafrika tulipoteza kipaji kikubwa. Akiwa na umri wa miaka 4 alipelekwa kwenye timu ya vijana ya mtaani kwao iliyoitwa La Torreta, na baadaye 2014 akiwa na umri wa miaka 10 alijiunga kwenye akademi bora ya Barcelona inayoitwa La Masia. Ukimtaja Lionel Messi, Xavi Hernandez na Andres Iniesta pamoja na Sergio Busquets, hao ni baadhi ya wahitimu wa akademi ya La Masia alikokulia Lamine Yamal. Sasa kwa nini Lamine Yamal asiwe mtaalamu? Jina la Lamine Yamal lilianza kupamba kurasa za mbele za magazeti ya michezo baada ya kupandishwa timu ya wakubwa Barcelona mwaka 2023. Kwa sasa Lamine Yamal ana tuzo 16, baadhi ikiwemo kombe la Euro, Kopa Trophy, mchezaji bora kijana wa Euro. Kuhusu kuvunja rekodi kwake ni jambo rahisi kwa sababu rekodi zinamfuata. Kuvunja rekodi kwa Lamine Yamal ni kama Mchaga kuuza duka Kariakoo. Kama nzi akiacha ujinga anaweza kutengeneza asali. Hata Biblia imeandika kwamba tumkatae shetani na kazi zake. Hata Lamine Yamal akizikataa starehe na kazi zake, basi siku moja tutamuona akiwa mfalme mpya ndani ya Barcelona kama alivyokuwa Lionel Messi. Kila Lamine Yamal akifunga goli anashangilia kwa kuonyesha vidole vyenye alama ya namba 304. Maana ya hiyo namba ni namba tatu za mwisho za utambulisho wa mitaa anayotokea 08 304 ndani ya jimbo la Catalonia. Kama ulikuwa hufahamu, chukua hiyo. Nataka kukua na kufanya makubwa ndani ya Barcelona, niwe legend wa timu. Ni kauli ya Lamine Yamal anayetuaminisha tutaendelea kumuona sana ndani ya uzi wa Barcelona. Huyo ndiye Lamine Yamal kwa uchache tu. Makala hii imeandikwa nami Dr. Miki na kusimuliwa nami pia Dr. Miki Yamal kutokea Spain.